Kuanzia tarehe 17 mpaka 23 serikali ilielekeza kuwa ni wiki ya utumishi wa umma, na sisi kama bodi, kwa sababu ni chombo cha umma, tuliona tutumie mwanya huu kuweza kupata mrejesho wa wateja ambao tunawahudumia, tujue ni namna gani tunavyowahudumia na wanajisikiaje huduma zetu, ili tujue maeneo ambayo tunafanya vizuri na yale ambayo hatufanyi vizuri tuweze kuweka mikakati ya uboreshaji. Tunashukuru kwamba utumishi wa umma sasa hivi una mwamko mkubwa, yani ile sense kwamba sisi tuko hapa kwa niaba ya wao, yani hizo ofisi ni za umma, sisi tumewekwa tu hapa kushikilia hizo ofisi kwa niaba yao. Ile sense imewaingia sasa hivi Watanzania wengi, sio kama zamani mtu ulikuwa labda ukionekana ni afisa, watu wale ambao unawahudumia wanakuogopa. Kwa hiyo tumelipenda sana hilo kwa sababu wametoa ya moyoni jinsi ambavyo tunawahudumia, lakini pia wametoa ya moyoni ambavyo wanatamani baadhi ya vitu viboreshwe, hasa katika maeneo ya taratibu za usajili, mitihani, utaratibu wake na mambo kama hayo, kutokana na huduma ambazo tunazitoa katika bodi. Tuliingia mkataba na wenzetu wa wakala wa serikali mtandao EGA, wameweza kututengenezea mfumo ambao ni mzuri sana, ambao utasaidia watu wetu wanaoomba usajili, wanaoomba mafunzo, wanaoomba kwa ajili ya kufanya kazi za mitihani, kwa ajili ya kuja kufanya mitihani. Mfumo huo utarahisisha mambo yote hadi malipo. Utakapokuwa umeshaomba huduma fulani, kuna stage ambayo ukiifikia, ukiclick ile control number ambayo utaitumia kwa ajili ya malipo itakuja automatically. Kwa hiyo ni mfumo ambao utakuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo ndugu waandishi tu tuhakikishe kwamba bodi yetu tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuendelea kuhudumia Watanzania, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma tunazitoa tunazitoa kwa weledi, na wataalamu wetu tunaowasimamia wanazidi kuwa na weledi, utaalamu wa kutosha kabisa, na zaidi waendelee kufanya kazi wakijua kwamba serikali inawaunga mkono, amradi tu wafanye kazi kwa bidii, kwa weledi na kwa maadili yaliyotukuka, bila kuweka ujanja ujanja katika kazi hizi. Otherwise serikali haina matatizo na wataalamu wetu, lakini yule mmoja mmoja ambaye atakuwa amekiuka taratibu na maadili, huyo hatuna jinsi. Hata sisi kama bodi hatutakuwa na jinsi, lakini tunawaasa watu wetu waendelee kujikita katika masuala ya maadili, kwa sababu sasa hivi mchango wa taaluma yetu katika taratibu na katika uchumi wa viwanda unaonekana kabisa, ni uko dhahiri. Lakini sasa tuuendeleze kwa kuendelea kufanya kazi kwa weledi na kwa kutanguliza maadili na uzalendo wa nchi yetu.